Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwenye upande wa shirikisho mambo yamekuwa mengi kwelikweli, hasa pia kwenye upande wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mambo mengi yalizungumzwa hasa pia kwenye mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya Azam, mchezo uliomalizika kwa kufungana mabao 2-2. Wengi walizungumzia kinamna tofauti kwenye mchezo ule, huku pia wakiwa wanazungumzia hasa Bernard Morrison alipomkanyaga Lusajo Mwaikenda. Watu wengi wakajiuliza kwamba mbona TFF wako kimya, lakini sasa tayari maamuzi yametolewa. Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu, na utakwenda kufahamu kwamba anakwenda kukosa mechi zipi. Maana wengi huenda pia baada ya kufahamu kwamba akafungiwa michezo mitatu, lakini hawafahamu kwamba ni mechi gani ambazo anakwenda kuzikosa. Sasa kuna mambo mengi yamezungumzwa kwa hili, hasa pia kwa upande wa shirikisho, namna ambavyo wamekuja kutoa adhabu yao. Hasa pia watu wamezungumzia kwamba kuna kitu wanakifanya TFF cha kuwabeba klabu ya Simba, hasa pia kwa namna ambavyo wamemfungia Bernard Morrison. Sasa mimi nitakwenda kunukuu moja kwa moja kwa kile ambacho wameandika bodi ya ligi, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake ambacho kimekaliwa Septemba 21, ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali na kufanya maamuzi yafuatayo. Sasa hapa tutakwenda kugusia moja kwa moja tukio la Bernard Morrison kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Mchezaji wa timu ya Yanga Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 kipengele cha 556 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini pia mwamuzi wakati wa mchezo nambari 18 Yanga dhidi ya Azam na mchezo wa namba 028 Tanzania Prisons dhidi ya Simba Ahmed Arajiga na mwamuzi msaidizi nambari 1 nambari 1 mchezo wa nambari 18 Yanga dhidi ya Azam Frank Komba kutoka mkoani Dar es Salaam wamepelekwa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu vyema mchezo ulioainishwa hapo juu. Ya maana kwamba Arajiga moja kwa moja amefikishwa kwenye kamati baada ya kushindwa kutafsiri matukio mbalimbali kwenye mchezo wa Yanga, lakini pia kwenye mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Sasa watu wamekwenda kugusia tofauti. Ishu ya Bernard Morrison ilibidi itolewe kitambo. Yaani kwa namna ambavyo kafungiwa ilibidi afungiwe muda mrefu zaidi, kwamba kipindi kile ambacho Yanga wanacheza michezo yao ile, Bernard Morrison alikuwa hachezi, watu walikuwa wanaona kwamba ni kwa nini TFF wanachelewesha au walikuwa wanasubiri mpaka pale mchezo wa Simba utakapokuwa unakaribia. Sasa fahamu kwamba mchezo wa EF ambao ulibidi ufuatwe, TFF wameahirisha. Sasa ukihesabu michezo mitatu ambayo anakwenda kuikosa, ataenda kukosa mchezo wa Ruvu Shooting, baada ya hapo atakwenda kukosa mchezo wa Namungo, baada ya hapo ndo mchezo wa tatu wa mwisho utakuwa ni dhidi ya Simba. Sasa maswali mengi yamekuwa ni kwa nini mechi ya EF imeahirishwa ili Bernard Morrison ndio akose michezo hiyo mitatu, hasa pia kwenye mchezo muhimu dhidi ya Simba. Mashabiki wengi wamegusia hapo kwamba mbona kama kuna namna hivi kwa upande wa TFF kwenye swala hili la kufungiwa. Wameacha mechi ya Mtibwa, wamesubiri subiri, wamekuja kutoa sasa hivi. Kwa hiyo watu wanazungumza ya kwao. Kwa upande wako nadhani ni kwa nini sasa hivi ulipokuwa karibu mchezo wa Simba wamekuja kumfungia Bernard Morrison? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.